BMG PamojaDaima. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umetoa mafunzo kwa waratibu wake wa afya kutoka halmashauri zote za mkoa wa Mwanza ili kuwajengea uwezo wa kutimiza vyema majukumu ya kuwahudumia wananchi. Warsha ya kuwajengea uwezo waratibu hao imefanyika jijini Mwanza kama anavyofafanua meneja wa NHIF mkoa wa Mwanza.
Katika kutimiza majukumu, hawa waratibu ndo wawakilishi wetu katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo inabidi wawe na taarifa zilizo sahihi kwa kila wakati, ili anapokuja mwanachama ambaye hawezi kufika hapa, labda yuko Ukerewe, ametoka kisiwa cha Kamasi au Ukara, kafika hospitali ya wilaya ya Ukerewe kamkuta mratibu wa mfuko wa taifa bima afya, basi awe na taarifa sahihi ambazo atampa yule mwanachama na mwanachama aweze kuridhika bila kusumbuka kufika huku kwetu. Hawa ndio wanaokusanya fomu, hawa ndio wanaoleta madai na hawa ndio wanaohusika pia katika kutibu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwapa elimu na kuwaelimisha vizuri, wakazijua taratibu zote zinazohusu mfuko wa taifa bima afya na maboresho yake, watafikisha taarifa zetu kwa pale ambapo tutakuwa hatupo kwa wakati huo. Kwa badala ya kusafiri kuja kutoka Ukerewe, kutoka Buchosa, kutoka Magu kuja Mwanza mjini, ataishia pale pale wilayani, labda ni Jumamosi au siku gani amekuja kwa tatizo la halmashauri pale, atamuona mratibu, atapata kile anachokihitaji na kwa gharama iliyo rahisi bila kusafiri kuja huku. Lakini zaidi ya hayo ni kuwekeana mikakati ambayo inatusaidia katika utekelezaji wa kazi. Lazima tunaenda kuanza mwaka mpya wa fedha, lazima tuwekeane mikakati na mipango kueleza tunategemea nini kutoka kwao, na wao watuambie wao wanataka nini ili iweze kutekeleza yale mambo ambayo tunayahitaji yafanyike. Kwa hiyo tukishajadiliana na tukajua changamoto za kila upande, tukashauriana na tukapata experience kwa kila wilaya, basi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kujipanga, kupeana uwezo na kuwezeshana kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa wakati na watu wananufaika kwa kadiri wanavyotarajia. Lakini pia manufaa ya mafunzo haya pia ni pamoja na kukumbushana, ni kuhimiza. Tunajua tuna vituo vingi kila wilaya, tuna vituo zaidi ya kwa mfano kama Kwimba na vituo 52 vya kutolea afya, lakini unakuta sio vyote vinavyoleta madai. Tukitoka hapo ukaenda Buchosa utakuta na vituo 40 na kitu, lakini sio vyote vinavyoleta madai kwa wakati. Ili tuweze kuwalipa mapema na kutoa huduma kwa mapema, lazima na wao walete madai yao kwa wakati. Inapofika tarehe 15, basi madai yao ya mwezi uliopita yawe yamewasilishwa na sisi tuweze kuyachakata na kuwalipa mapema. Kwa sababu kwa sasa tunalipa moja kwa moja kituoni, na kila kituo tunalipa kwenye akaunti ya kituo husika. Kwa hiyo hapa tunawapa taarifa wala mabadiliko, hatulipi tena kwa mganga mkuu wa wilaya au kwa dedi. Kwa hiyo wajue kwamba hela zinaenda kituoni. Kwa hiyo hawakumbushi hata watu wa kituoni kabla hatujaenda kwamba hizi hela kwa mujibu wa mgawanyo wa rasilimali, kwamba rasilimali fedha matumizi yake mwongozo unasemaje. Kituo kisije kajisahau kwamba kinaenda kutumia, kikiona hela zimeingia hata akijua kwamba zimeingia kutoka wapi.
Mganga mkuu mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Rutachunzibwa akatumia fursa hii kuwahimiza wanufaika wa mafunzo haya kuitumia vyema elimu walioipata ili kuleta mabadiliko chanya ya utoaji wa huduma bora za afya kwa jamii.
Tungependa tuone mabadiliko katika kutoa huduma, lakini tungependa kupata mabadiliko katika makusanyo.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umefanya mabadiliko kadhaa, lengo likiwa ni kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wateja wake.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu tumeanza utaratibu wa tumeenda kadiri serikali inavyotuelekeza malipo kwa kufuata ile nani mfumo wa malipo serikalini.
Mimi ni George Binagi, BMG Online TV, Mwanza. BMG PamojaDaima.